Akili yenu mule mu prison. Mwikale, mujiulize, mubakie muda mrefu, muko munabadilisha maisha yenu, akili zenu, muone kama munaweza kunyorosha maisha yenu. Prison ni fasi ya kwenda kubadilika, kutafuta kubadilika, na wanakuruhusu unatoka nje, unakia anza kazi ambayo unapaswa kufanya. Na hapa kuko mwenye ashafungiwa zaidi ya mara tatu, hataki kusikia. Ule sasa tutatia tu mu prison ya miaka ya mrefu, lakini haifurahishi, haiko njo sisi tunapata furaha. Miaka yenu haiko ya kuharibisha mili yenu hivi. Mnajiharibisha mwili, mnaharibisha heshima ya wazazi, mnaharibisha heshima ya jamii, mnaharibisha heshima ya kabila zenu na mnaharibu nchi. Kwa hiyo tutawatia kwanza mwikale mu prison kusudi muone gisi mutabadilika. Beba tabadilika, tutawapokea na kuwakumbatia na kuwa msaada kwao.